Alitupenda kama Clouds. Alitufundisha kuangalia sehemu ambapo kuna vipaji na kuviinua. Mtu yoyote alikuwa ni wa kwake, mtu yoyote ni ndugu yake. For as long as ana ndoto, ana juhudi, yeye kwake ni ndugu. So alitufundisha udugu sio lazima uwe wa damu. Na mimi kwangu yeye alikuwa ni ndugu yangu sana.
Yaani unazungumziaje utofauti wake na bosi na haya maisha yake yaani ya kawaida kabisa?
He was never a boss. He was a leader. Ruge hakuwa bosi. Sikumbuki sana mimi kuwa commanded na Ruge kwamba lazima ufanye hivi. Lakini namkumbuka sana akiniita kuzungumzia kitendo cha kufanya hivi. Ananiambia mimi nataka ufanye hivi, unaona utaweza? Unaona itaendaje? Wewe mwenyewe unashaurije? So alikuwa ni mtu wa kusikiliza wewe unachosema pia. Hakuwa bosi, alikuwa ni kiongozi kwetu. Na alikuwa ni mtu mtaratibu kwanza. Ana namna yake ya kudeliver ujumbe na anaweza akaongea kwa utaratibu lakini akakutesa. He was very happy, he was a happy person. Alikuwa anakuwa very excited na talent mpya akisikia, yani anafurahi mno. And alikuwa ananipenda na mimi nilikuwa nampenda kama bosi wangu, kaka yangu, baba yangu wa pili. Alikuwa anapenda watu wengine wengi pia ambao aliwaamini na kuwapa nafasi kama ambavyo alinipa nafasi mimi.
Tumeangalia Ruge alikuwa amini sana kwenye swala zima la vyeti, alikuwa anaamini sana kwenye vipaji. Je, unaamini kwamba kuondoka kwake bado hiyo falsafa itaendelea au itabadilika?
Ndo kwanza ameondoka na bado hata sijaamini kama ameondoka. Kwa hiyo siwezi nikaamini vingine, siwezi nikajua vingine huko mbele, but for now na deal na hili na bado hata sijaamini kwamba limetokea. So bado tuko tunabeba moja kwanza. Tulikubali ndio tuone huko mbele kunaendaje.
Yaani unazungumziaje utofauti wake na bosi na haya maisha yake yaani ya kawaida kabisa?
He was never a boss. He was a leader. Ruge hakuwa bosi. Sikumbuki sana mimi kuwa commanded na Ruge kwamba lazima ufanye hivi. Lakini namkumbuka sana akiniita kuzungumzia kitendo cha kufanya hivi. Ananiambia mimi nataka ufanye hivi, unaona utaweza? Unaona itaendaje? Wewe mwenyewe unashaurije? So alikuwa ni mtu wa kusikiliza wewe unachosema pia. Hakuwa bosi, alikuwa ni kiongozi kwetu. Na alikuwa ni mtu mtaratibu kwanza. Ana namna yake ya kudeliver ujumbe na anaweza akaongea kwa utaratibu lakini akakutesa. He was very happy, he was a happy person. Alikuwa anakuwa very excited na talent mpya akisikia, yani anafurahi mno. And alikuwa ananipenda na mimi nilikuwa nampenda kama bosi wangu, kaka yangu, baba yangu wa pili. Alikuwa anapenda watu wengine wengi pia ambao aliwaamini na kuwapa nafasi kama ambavyo alinipa nafasi mimi.
Tumeangalia Ruge alikuwa amini sana kwenye swala zima la vyeti, alikuwa anaamini sana kwenye vipaji. Je, unaamini kwamba kuondoka kwake bado hiyo falsafa itaendelea au itabadilika?
Ndo kwanza ameondoka na bado hata sijaamini kama ameondoka. Kwa hiyo siwezi nikaamini vingine, siwezi nikajua vingine huko mbele, but for now na deal na hili na bado hata sijaamini kwamba limetokea. So bado tuko tunabeba moja kwanza. Tulikubali ndio tuone huko mbele kunaendaje. Yeah.
Unawapa ujumbe gani wapenzi wa Clouds Media Group pamoja na Watanzania?
Ni msiba mzito, sio kwetu tu, kwenu pia ambao mnatazama. Lakini kitu ambacho tunahitaji sasa hivi ni kupeana moyo, kushikana mikono, kuwa na nguvu. Clouds Media Group sio redio ya wala television ya Ruge, ni ya watu. The People Station. Alikuwa mchango mkubwa kwetu, lakini na wewe ambao unatazama ulituchangia sana. So endelea kutuchangia.